Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu tunachoendelea nacho ni Taisiru Mustalahi Alhadithi kilichoandikwa na Dr. Mahmud Tahan, na kwa kopi niliyo nayo mimi ya kitabu kikubwa gamba jeusi lenye picha ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Madina, Almabhathu Thalith, utafiti la tatu, ukurasa wa 152. Wale wenye vitabu vidogo watakuwa kidogo wana nambari tofauti za kurasa, lakini kwa kitabu hiki ni ukurasa wa 152. Hata we hebu lete kitabu chako hicho, naona umeanza kumamaika, kubabaika. Ushafungua? Tuko sawa sawa kumbe hichi. Au umetumia gamba lako tu la chama chako? Ah, ndio ningefikiri kitabu chengine, kumbe umetumia kile chama chetu mimi nawe. Hapana, basi tuendelee. Mimi nilifikiri kopi nyingine ile, kumbe ni hii, katumia tu gamba letu lile la Yanga eh? Ukurasa 152 kwa kitabu kikubwa, kitabu kidogo watakumbuka wenyewe wapi tunakwenda. Almabhathu thalithu, tafiti la tatu. Tafiti la tatu, maratibul jarhi wa ta'dili, daraja za kujeruhi na kuadilisha. Daraja za kujeruhi na kuadilisha, yaani kama tunasema huyu hafai kupokelewa hadithi anazozileta. Je, wote watakuwa hawafai kwa kiwango kimoja au kutokufaa nako kuna viwango vyake? Hafai sana, hafai kabisa, hafai kidogo, hivi manake. Na tukisema huyu hadithi zake zinafaa kupokelewa, zinafaa sana kupokelewa, zinafaa kiasi, zinafaa kidogo, hivi, au wote ni daraja moja? Bila shaka daraja ni tofauti katika kukataa na daraja tofauti katika kukubali. Kwa waliopita kwenye mambo ya academy, masomo haya ya mitihani na matokeo na kupewa shahada, vyeti na nini, wanafahamu kwamba katika credit za kupasi kuna A, B na C. A itakuwa ndio ya juu zaidi, B inafuata, C inakuja chini yake. Na katika kufeli vile vile kuna D, halafu mpaka kuna ma F huko mwisho kabisa. Kwa hivyo kufeli nako kuna daraja zake, kafeli kwa kiwango kipi, na kupasi kuna daraja lake, kapasi kwa kiwango kipi. Kwa hivyo na kukubalika kuna daraja zake, na kukataliwa nako kuna daraja zake. Tumefahamiana? Sasa anataka kuzungumzia daraja za kukubalika na daraja za kukatalika mpokezi wa hadithi. Maratibu daraja aljarhi, za kujeruhi, wa taadili, na za kuadilisha. Yani daraja za kutia dosari kwa huyu hafai kwa kiwango gani, na daraja za kuadilisha kusema huyu anafaa kwa kiwango gani. Laqad qasama Ibnu Abi Hatim fi muqaddimati kitabi, amegawanya huyu Ibnu Abi Hatim katika utangulizi wa kitabu chake kinaitwa Aljarhu wa Ta'dil, jarhi na ta'dil. Qasama au qasama kwenu katia shadda sin eh? Inajuzu kusema qasama taksiman na qasama vile vile ukaiwepesisha, lakini wengi wanasema qasama kwa shadda ya sin eh? Amegawanya Ibn Abi Hatim fi muqaddimati kitabi, katika utangulizi wa kitabu chake Aljarha wa Ta'dili, kitabu chenyewe kinaitwa Kujeruhi na Kuadilisha. Kullam min maratib aljarhi, zote katika daraja za kujeruhi, wa ta'dili na kuadilisha, ila arba'i maratibi, kazigawanya katika daraja nne. Kwa hivyo nne za kukubalika na nne za kukatalika. Kwa hivyo kuna credit nne na discredit nne kaziweka, sio tatu. Kuna A, B, C na D katika kukubalika na kuna A, B, C na D katika kukatalika. Kwa hivyo ziko nne nne, kwa hivyo zitakuja kuwa nane hizo eh? Wabayana, na akabainisha hukma kulli martabatin, hukmu ya kila daraja, mina katika hizo. Thumma zada alulamau, kisha wakaongeza wanavyuoni wengine, ala kullin, katika yote, min maratib aljarhi wa ta'dili, katika daraja za kujeruhi na kuadilisha, wakaongeza martabataini, tena daraja mbili huku na huku. Kwa hiyo matokeo yake zikawa 12 badala ya 8. Fasarat kullu min maratibi ta'dili, yeye kasema sita, wa ilaika hadhihi almaratibu maa alfadhiha, basi pokea hizi daraja pamoja na matamshi yake, zitakuwa sita katika kila upande, jumla zitakuja kuwa ngapi? 12.
Kwa sababu zikiwa sita za kukubali na sita za kukataa, jumla ziko ngapi? 12. Sita za kukubali na sita za kukataa. Maratibu taadili wa alfadhuha, daraja za kuadilisha na matamko yake. Ma dalla ala almubalaghati, kilichoonesha juu ya kwenda mno, fi tawthiqi, katika kuaminisha kwamba huyu anaaminika kweli kweli, ndio bingwa kabobea katika ufanisi wa fani hii, hodari sana. Leo ndio daraja la kwanza, ndio nilosema amepewa A+. Sijui mwalimu, kuna A+ au siku hizi wameondoa A+? Zipo au kuna sekta nyingine wanaweka A plus, eh? Eh. Kwa hivyo huyu wa mwanzo anakuwa kama A plus, ndio yule ambaye anakubalika kwa namna yote ile, daraja la juu kabisa la kukubalika. Ala wazni af'al, mara nyingi inakuja katika uzani wa af'al, wa hiya arfa'uha, nayo ndio daraja la juu. Mithlu fulanun ilayhi almuntaha fi tathabuti, fulani kwake ndio ukomo katika uimara. Au fulanun athbatu nnasi, au fulani ni imara zaidi kuliko watu wote. Ukisema athbatu nnasi ndio af'al huyo, eh? Thabiti zaidi, imara zaidi kuliko wote. Na fulanun ilaihi almuntaha fi tathabuti, kwake ndio ukomo katika uimara, yeye ndo kamaliza uimara wote. Haya maneno yanakuwa makubwa sana. Hata sisi mashehe wako wanaotupa daraja za juu, wako wanaotupa daraja za kati, na wako wanaotupa daraja za chini. Tatizo lilopo kwa upande wa mashehe, hakuna vigezo vya pamoja. Washabiki na wapenzi ndio wanaoamua. Ukishakumpenda shekhe unasema yule mimi ndio shekhe wangu. Hujampenda sasa hana lolote yule, japokuwa pengine ana elimu kubwa kuliko yule shekhe wako, lakini kwa sababu hujampenda. Kwa sisi inakuwa vigezo vyetu ni vya kishabiki. Viko vigezo vya kitaalamu vya kupima, lakini si kila mahala vimewekwa sawa sawa. Kwetu bado hatujakaa sawa. Ziko baadhi ya nchi wana vigezo vya kupima, halafu wanasema sasa vyombo sasa vinasema vya kidini katika nchi kwamba fulani kwa sasa ndio yuko juu kuliko mtu mwingine yoyote, lakini huku kwetu sisi hatuna sana. Sisi bado tunakwenda kishabiki, tunakwenda kishabiki. Hata hizi kesi wakati mwingine zinatokea. Mimi sasa hivi napata changamoto kubwa sana, watu wana kesi zao kwenye mahakama za makadhi, wana migogoro kwenye ofisi ya mufti, halafu mtu anataka aje anichukue mimi nende nikamtetee kwa sababu kaniamini, anasema mimi shekhe wangu fulani, kwa hivyo nataka sasa. Kule kunatokea kitu, kwa lazima wamlete yeye tena, inaanza kutokea hali ya kutokuelewana. Mimi najaribu kuikwepa kwepa kwa sababu inaleta ushindani fulani hivi, mnakwenda mnajiona kama vile mnakwenda kushindana, eh? Si jambo zuri sana, lakini sasa ni tatizo linalosababishwa na watu jinsi wanavyomwamini mtu, anavyojibu maswali, anavyoelezea, wanavyoridhika. Sasa tunagawika kishabiki, si jambo zuri kwa kweli. Lazima nchi iwe na standard, iweke vipimo, iweke viwango, iseme huyu kiwango chake cha elimu ni hiki, huyu kiwango chake cha elimu ni hiki, pamoja na shahada zilizopo, pamoja na kusoma, lakini na uwezo vile vile unaojitokeza. Tumefahamiana? Tunashindwa na wana michezo. Wana michezo wanaweka siku hizi viwango kwamba katika viungo nchi nzima huyu ana kiwango cha kwanza, alafu kiwango cha pili, beki, goalkeeper, wanaweka siku hizi viwango, lakini sisi bado hatujafikia kuweka viwango vya elimu hii. Na pia tuna migogoro italeta fitna, mara wataamuliwa hao ni mashekhe wa serikali, hao ni mashekhe wa upinzani. Bado nchi yetu haijakaa vizuri kwenye mambo ya viwango. Ala kulia hawa wameweka viwango. Kwa hivyo nakuja 12, madalla ala almubalaghati fi tawthiqi, iliyokwenda mno, iliyoonyesha mno katika kumwaminisha. Au kana ala wazni afala wa hiya arfa'u hada mithlu, na hiyo ni juu yake, mfano fulanu ilayhi almuntaha fi tathabuti au fulanu athbatu nas. Thumma b ya pili, ma taakada bisifatin, iliyosisitizwa kwa sifa moja au sifataini au sifa mbili, min sifati tawthiqi, katika sifa za kuaminisha, kama vile ikisemwa kathiqa, thiqa, mwaminifu, mwaminifu kweli kweli, thiqa, mwaminifu, thabit, imara. Anatajwa kwa sifa ngapi? Kwa sifa mbili. Thiqa, thiqa, mwaminifu, mwaminifu, thiqa, thabit, mwaminifu, imara. Zinakuja sifa ngapi? Sifa mbili. Hii inakuwa daraja ya pili. Ile daraja ya kwanza maneno yake ni mazito zaidi. Hii ni maneno mazito, lakini si kama yale ya mwanzo. Thumma, kisha ma ubira anhu bisifatin dalat ala tawthiqi, iliyoelezewa kwa sifa moja tu inaonyesha kuaminisha, min ghairi tawkidin, pasina kusisitiza, kathiqa, mwaminifu, au hujja, hoja, tegemeo. Basi sifa moja tu. Ile ya juu yake sifa ngapi? Mbili, japo ile ile au kama ile imerudiwa. Kwa hiyo huyu anakuwa ni C, huyu yule wa juu yake ni B na yule wa mwanzo ni A. Kwa hivyo ile alif pale ni A, ndo abjad, ile B pale ndio B, na hii jim, na siku zote tunasisitiza hii ni jim, sio he, wanaisahau nukta yake, itieni nukta.
Ni abjad, hiyo ni jimu, sio he. Jimu ndio inakuwa credit yake C. Halafu tena kuna D inashuka, ndio dali. Thumma ma dalla ala ta'dili, kisha kile kilichoonyesha kumwadilisha kwamba ni mwaminifu, min duni shaarin bidhabti, lakini si pasina kuleta hisia za uhifadhi kwamba kana hifadhi vizuri au anajua vizuri, lakini ni mwaminifu. Kasaduq, kama mfano msema kweli huyu. Huyu jamaa alipokea hadithi haseme uongo, msema kweli. Lakini msema kweli si lazima awe na kumbukumbu nzuri. Anaweza kuwa anasema kweli lakini kuna mambo kayasahau. Kwa hivyo haionyeshi kuwa ana nia mbaya, lakini pia haionyeshi kuwa kasema kitu anachokumbuka kwa 100% au sawa sawa vile vile alivyoambiwa. Kwa hivyo huyu daraja yake ni ya chini kidogo, japokuwa ni mkweli. Au mahaluhu sidqu, au mahala pake kusema ukweli. Kiswahili cha wale wa kusini ya Tanzania bara, ukweli ndo mwake. Mwake umo, wanasema mwake, yani ukweli ndo mwake, manake ndo pahala pake yeye kusema nini? Kusema ukweli, inaitwa mwake. Lakini tahadhari, ukienda Kigoma ukisema mwakeye, manake umesalimia. Mwakeye umesalimia. Mwidiwe umesalimia. Jibu lake mwise, mlimo, ndimo. Hicho Kiha ambacho kinasemwa mpaka Burundi. Turudi. Kwa hivyo mahaluhu sidqu, mwake huyu ukweli, yani kusema ukweli ndio mahala pake. Au ikija maneno mengine la ba'sa bihi, hana neno, lakini inda ghairi Ibni Ma'in, tofauti na Ibn Ma'in. Ibn Ma'in akisema la ba'sa bihi, hana neno, anamshusha daraja. Hao wengine wakisema hana neno, maana yake anakubalika. Ibn Ma'in akisema hana neno, maana yake ndio hivyo hivyo tu tena, eh? Shaghala baghala. Ukikosa chukua, ukipata kwingine achana naye. Ibn Ma'in kidogo yeye kalitumia tofauti neno hili la ba'sa bihi. Fa inna la ba'sa bihi idha qala Ibn Ma'in fi rawi fa huwa indahu thiqa. Hapana, yeye kinyume chake anasema Ibn Ma'in akisema hivyo maana yake kwake ni mwaminifu, kwamba anapanda daraja la juu zaidi kuliko hili. Ala kuli hali atazisema mbele. Thumma ma laysa fihi dalalatun ala tawthiqi, kisha lisilokuwa ndani yake na onesho lolote la kumwaminisha au tajrihi au kumtia jeruhi. Mithlu fulanun sheikhi, fulani naye ni shekhe, au rawa anhu nas, watu wamepokea kwake. Maneno haya watu wa Lamu hasa wanapenda sana, na hata watu wa Mombasa, lakini Lamu wanapenda sana. Naye ni shekhe, ana watu wafundisha fundisha. Sio maana yake unajua hapo ndio umedharauliwa. Umenifahamu? Naye mwalimu wako watu wamsikiliza, lakini si mie. Kwa mdharau. Huku kwetu sema naye shekhe kidogo umempa sifa. Kule naye shekhe, na ile sauti inabadilika. Yule mmoja sema chakula ni wali, ugali afadhali, vilivyobaki kustiri hali tu. Sasa ile kustiri hali kabidharau. Chakula ni wali, ugali afadhali, vilivyobaki ni kustiri hali. Maana yake tena ukishakosa unakula tu. Kwa hivyo hii ikitumika, fulani naye shekhe, fulani naye wako watu wanapokea kwake, asomesha somesha naye huko kidogo, twasikia na watu wawili watatu wamsikiliza. Maana sasa hapo tena ndo washakudharau. Kanasikia kafungua hoteli, ana mkahawa, wasiokuwa na pesa hunywa pale chai, unaona kazi sasa hiyo kadharau. Kwa hivyo hizi zinaonyesha kidogo ukashuka daraja. Thumma ma ashara bilqurbi min at-tajrihi, kisha kilileta hisia ya ukaribu ya kumtia jeraha. Mithlu fulanu salihu alhadithi, fulani anafaa kwa hadithi, au yuktabu hadithu, hadithi zake huandikwa. Hii kidogo tena inaonyesha kama vile sasa unamdharau, eh? Au mtu anakwambia karibu bwana, kahawa unakunywa? Hunywa hunywa, maanake kama vile haipendi ile kahawa, sio mnywaji sana. Zile lugha anazotumia zitaashiria kushusha daraja ya kile kitu, eh? Kwa hivyo hizo utazitazama. Kwa hiyo katika vitabu vya uhakiki wanasemwa wapokezi wa hadithi katika lugha zote hizi. Ukienda katika vitabu vya kuhakiki wapokezi utasema kasemwa vipi huyu. Hukmu hadhihi almaratib, hukumu za daraja hizi nilizozitaja zimekuwa ngapi hapa? Sita. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, kama alivyosema. Kazitanua zote zikafika sita, huku sita na kule zitakuwa sita, jumla zitakuja kuwa ngapi? 12. Kasema hukmu hadhihi almaratib, hukumu ya daraja hizi sita hizi za kukubalika kwanza.
Amma almaratibu thalathu, ama daraja tatu ula za mwanzo, fayuhtaju biahliha, zitategemewa au zitajengewa hoja wapokezi wake, hazina shaka yote. Yani ile alifu iliyosema ma dalla ala almubalaghati fi tawthiqi au kana arfa mithlu fulanun ilayhi almuntaha fi tathabuti au fulanun athbatu nnas. Na ile ya pili b, thumma ma takata bi sifatin au sifataini min sifati tawthiqi ka thiqa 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 thabit, au ile jim thumma ma ubira anhu bi sifatin dala tawthiqi min ghairi tawkidin ka thiqa au hujja. Hizi tatu hapana shaka hadithi zake zitakubalika, ni A, B na C. Hizo krediti tatu hazina A, B, C, zinakubalika. Sasa maneno yatakuja kwenye hizo nyingine. Wa in kana, ingawa baadhuha aqwa min ba'd, baadhi yake zina nguvu kuliko nyingine. Ile ya kwanza itakuwa na nguvu kuliko ya pili, na ya pili itakuwa na nguvu kuliko ya nini, ya tatu. Kwa hivyo ya kwanza ina nguvu kuliko zote, halafu inafuata ile ya pili, halafu inafuata ya tatu, lakini zote zinakubalika. Haya yapo hata katika kutengeneza timu za mpira, timu ya taifa, wanachaguliwa wachezaji katika kila position takriban wawili wawili mpaka watatu wakati mwingine wanachaguliwa. Halafu sasa wale makocha wanaamua first 11, namba 1 ni huyu, namba 2 ni huyu, wale namba 11 wa mwanzo wale. Halafu sasa ikitokea tatizo ndio hawa watakuwa akiba. Ikiwa atatokea tena kuumia, na wale wa chini kabisa watapanda, lakini zinakuja priority tatu. Na wakati mwingine anasema hii nafasi watu wawili wanatosha, si lazima watatu, kwa sababu wako wengine tunaweza tukawaweka wakacheza pia nafasi hii. Kwa hivyo wanapunguzwa punguzwa mpaka wanafika kati ya 22 na 18 ndio kikosi kamili. Lakini mwanzo wanaanza tangu 30 na huko wanaweza kwenda mpaka 40, alafu mkachujwa mkachujwa mkachujwa, eh? Na sababu za kuchujwa ni nyingi. Wakati mwingine hudhurii mazoezi, wakati mwingine unakuwa mkaidi, usikilizi maelekezo ya mwalimu, kocha, ziko sawa. Wakati mwingine kiwango chako kidogo, yote inaweza kuwa sababu. Kwa hivyo haya nayo ndio hayo ya kusema, la kwanza, la pili na la tatu. Wa amma almartabatu rabi'atu wal khamisatu, ama daraja ya nne na ya tano, fala yuhtaju biahliha, watu wake hawajengewi hoja, walakin yuktabu hadithuhum, lakini hadithi zao huandikwa, wa yukhtabaru, na hujaribiwa, zikajaribiwa hazigongani na hadithi nyingine, hazileti mizozo, zinafanyiwa uchunguzi. Tumefahamiana? Wale wa daraja la nne na la tano. Wa in kana ahlu lmartabati alkhamisa, ingawa watu wa daraja la tano duna, wako chini ahli lmartabati rabia, kuliko watu wa daraja la nne, na wao wenyewe kwa wenyewe wasiokubalika wanatofautiana katika viwango vya kutokukubalika. Wa amma ahlu lmartabati sadisati, ama watu wa daraja la sita la mwisho, fala yuhtaju biahliha, hawajengewi hoja watu wake, walakin yuktabu hadithuhum lilitibari, lakini hadithi zao zitaandikwa kwa mazingatio faqat, duna liktibari, si kwa kujaribiwa. Mazingatio kuonesha kwa hadithi hii haikubaliki, yani unaoneshwa kosa lilipotokea, sio kwamba zikafanyiwe kazi, yani ziepukwe. Wadhalika lidhuhuri amrihim fi adami dhabti, nalo ni kwa sababu ya kudhihiri jambo lao katika kuto kuhifadhi. Hawajahifadhi vizuri, hawajui wanachokisema. Anaitoa hadithi leo, akifuatwa kesho hakumbuki kasema nini, anababaika babaika. Hatuwezi sasa kumwamini mtu namna namna, mara anaikumbuka mara anaisahau, huyo hafai. Hata sisi tuliopitia kufundisha chuoni, unamsikiliza mtoto sura siku ya kwanza anaisoma yote vizuri sura yake, halafu unamwacha siku ya pili ukimsikiliza haijui tena, unasema huyu bado, unambakisha sura ile, humsogezi sura mbele. Ndio maana anasikilizwa mara mbili au mara tatu mpaka kuhakikisha katathabati vizuri, kaiweza, ndio anapewa sura nyingine. Lakini siku hizi vioni inaonekana watu wanapelekwa haraka, akisikilizwa mara moja tukaijua, kumbe siku hiyo kaibahatisha, siku ya pili haijui tena, anapewa sura nyingine, ile ya mwanzo inatoka inaingia hii, yanafukuzana masura ndani ya kichwa chake. Ikiingia sabihisma halataka imetoka, ikiingia halataka saibihisma kesha sahau, mashaka. Kwa hivyo mtu namna hiyo hatuwezi kumpa uimamu wala kumzingatia, na katika hadithi iko kama hivyo.